Lisuhba, urafiki wa kijana chetu au mjukuu wangu na ndugu yetu mgeni mtukufu huyu alikuja naye, wameona antakuna sadaqa hahuna, iwe hapa. Hiyo ni sampuli ya kupenda watan, alamatul iman hubbul watan. Akaona bora mgeni wangu sahibu yangu nimlete kwetu Lamu, sadaka jaria aifanyishe hapa. Sadaka jaria ametokea kisima, sio au?
Ile jengo la first aid na kisima na irrigation ya mitaro.
Tumeweza kusikia ni lile jengo na kile kisima na kitaro tuliowekewa. Hizi kila zikiweka nafuu, huwa ni sadaka yaendelea, jaria jaria yaendelea. Na huku ndiko kupenda watan, alamatul iman hubbul watan. Angalikuwa aweza kwenda kuifanya kokote khairi kama hii, lakini akaona afanye hapa, na si ajabu kwa huyu na kwa mfano wa huyu, sababu asili haipotei. Idha ghaba al-aslu falfi'lu dalil. Huyu foundation yake, muasasa wake amejiita nini? Aman Lail, ikusanye Amana na Jamali Lail. Upande wa baba ni kina Amana na upande wa mama ni kina Jamalul Lail, ambao ni sisi. Mamake huyu ni binti wa Said Hussein Badawi, mimi ni babu kimakamu. Upande wa baba tusiulize, twawajua hawa kutokana wazee hao wa asili na ndugu za maami zake Abu Bakar Amana, Mwenyezi Mungu amrahamu, Hamid Amana tunaye na wengine tulikuwa nao katika mlango wa Amana, walijulikana kazi zao, harakati za ami yake Muhammad Amana na mbio zake katika kusimamia mambo ya kheri hayakustamana. Sasa ni athari ile mwanadamu anayo khilia cells zile ikigonga basi utarithi, waja'alhu alwaritha minna. Sasa harakati kama hizi kwao ni wiratha, ni kitu amekirithi kwa upande wa mama na kwa upande wa baba, harakati za Alhabibi Said Hussein na harakati za almarhum Abu Bakar na